Kwa wasiojua, hii ni program ya kuhifadhisha Qurani na tunashukuru Mungu tumefanikiwa kuongeza kitu muhimu sana kwa program za kusoma Qurani. Hata maprogramu wengine watakihitaji hiki kitu. Nini tumeongeza? Kuhifadhi Qurani ni kurejea rejea aya, si ndio? Vizuri. Lakini unaonaje kama utakutana na aya ndefu kama hii? Ndio aya ndefu kuliko zote katika Qur'an tukufu, inahusu madeni. Kama unadaiwa, rejesha madeni ya watu. Aya kama hii unaweza kuhifadhi yote kwa wakati mmoja? Uwezo of course, lazima utaikatakata, si ndio? Kwa maana yake inatakiwa programu yetu pia iwe na uwezo wa kukatakata. Kwa hiyo ilibidi tuandae mfumo ambao utaturuhusu na kutusaidia kufanya jambo hilo. Tena kwa masharti. Kwanza, akate kwa kuchunga visimamo au sheria za tajwid. Kuna kitu kinaitwa ahkam tajwid. Pili, yani sheria za kusoma Qurani kama ilivyopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Pili, akate kwa kuchunga nani anahifadhi Qurani. Anahifadhi Qurani kikawaida ni mtu ambaye anajua Qurani, kwa maana yake aweze akakata neno moja moja, na anakuwa akati neno moja moja of course. Yani aje hapa akasema ya ayuha, ya ayuha, ya ayuha, no, anakuwa anasoma aya au mstari mstari. Ili uelewe, acha nikuonyeshe kitu. Angalia kwa mfano huu mtandao unaitwa Quran.com. Kwa sababu baada ya kuja fikra hiyo tukatafuta mitandao ambayo imefanya hiyo kazi, tukakutana na mtandao umefanya vizuri na una program yake pia katika Android inaitwa Android for Quran. Lakini kuna changamoto moja tulikutana nayo hapa. Nini? Ya kwanza ilikuwa, sikiliza alivyofanya.
وإذ قال ربك.
Fikra mzuri eti. Lakini hapa kwa mtu ambaye anahifadhi Qurani aweza akaenda kwa staili, anatakiwa tunataka tumpe kipande chote mpaka hapa. Kijirejerejee mpaka hapa. Hapa hakuna option ya kujirejea hapo. Ukimwambia play ata play hii aya yote, ukimwambia aisome ataisoma aya yote. Si hatutaki hivyo, tunataka aikate kipande kwa sababu ni ndefu. Pili, tukagundua kitu kingine ambacho, sababu hii sio tatizo, ndio tukaunganisha ile sauti tukafanya iwe moja. Lakini tukagundua changamoto nyingine ipi? Msomaji ni tofauti na yule ambaye anasoma, shehe mwenyewe ambaye anasoma hii aya. Ndio nini? Msikilize.
للملائكة.
Umesikia sauti? Mimi na play hii aya.
وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً.
Umeona sauti ni tofauti eti? Zimetofautiana. Sasa unaonaje kama unahifadhi Qurani kwa kufuata sauti ya Sheikh fulani? Sijakutoa kwenye reli. Takuwa nimekutoa kwa sababu anayesoma hapa
خليفة.
tofauti na shehe wako. Tukaona hapa kuna haja ya kuandika modo yetu wenyewe from zero. Wakati wa huo inatakiwa modo ichunge sheria za usimamaji. Kuna vitu vinaitwa visimamo kwenye Qurani. Hizi alama umeona, mfano hapa andika pa swil si swala, hii maana yake ni swil aula. Unganisha ni bora zaidi, yani usisimame. Na kuna kif aula, simama ni bora zaidi. Na kuna jim, maana yake inaruhusiwa kusimama. Upo eh? Kwa tukasema acha tuandae mfumo. Tukaandaa, tunashukuru Mungu tumefanikiwa kumaliza. Njoo uone mfumo wetu unafanyaje. Kwa mfano aya, itachukua aya hii kama mfano, aya ya 30. Surati al-Baqara imesoma hapo, naona jina. Aya ya 30 ni hapo. Ukiright click aya yote katika hizi atazigawa kwa sheria hizo. Tumemwambia lazima angalie, je, hiyo aya inafaa kugaiwa? Kama haifai asigawe. Kwa hapa kama utamwambia alif lam mim kwa right click utakuta anakugea clip moja tu, kwa sababu ni haiwezi kaigawa hiyo aya. Sijui umenielewa? Njoo tuangalie. Na hata bismillah ukiweka hapa hatuigawa sababu ni moja. Njoo tuangalie aya 30 afu nikuoneshe vitu vingine. Nitawaambia nita right click aya 30 kimaanisha nigawie. Atakwambia subiri, tunaigawa aya. Subiria. Amazing. Mwisho utakuta kagawa. Anakwambia aya 30 clip 1, aya 30 hiyo hiyo clip 2, aya 30 hiyo hiyo clip 3. Kwa maana yake amegawa mara tatu. Kwa nini? Kwa sababu ukija hapa kwenye sheria ya visimamo utakuta hapa kuna visimamo vingapi? Vitatu. Hapa kuna sala sil aula na hapa pia kuna sil aula. Kwa maana yake inaruhusiwa kusimama, kwa sababu ukisema simama, kusimama ni bora, maana yake inamaanisha una uwezo wa kuendelea, si ndio? Ila ni bora ukasimama. Kwa maana yake hakuna kesi kama utasimama. Na hii ina maana, acha kwanza tuone nini kilichotokea pale. Tusome haya kweli kazi kata hivyo. Nikimwambia play, kuplay uta double click.
وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً.
Atairejea hiyo hiyo.
وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً.
Bila mwisho.
وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً.
Stop ama aya. Kwa sasa hivi nibonyeza hapa ka stop. Na nikibonyeza clip ya mwisho atasoma kipande cha mwisho.
قَالَ إِنِّي أَعْلَمُ مَا لَا تَعْلَمُونَ.
Hii modo watu wengi watahitaji, of course tutaifanya kama ni open source kwa mtu ambaye ni programmer anatengeneza mfumo wa Quran, tutamruhusu kutumia modo yetu hii. Baadaye tunaweza kuifanya ikawa hata API watu waitumie, sababu si kawaida. Si tumetumia, tumechunga nini? Kwanza tumekata kwa mujibu wa visimamo, pili tumechunga msomaji, tatu tumechunga sheria za kitu kinaitwa tajwid, ahkam tajwid. Ndio nini? Njoo tuangalie, kuna aya hii ya 31. Msikilize usha akisoma.
وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ فَقَالَ أَنبِئُونِي بِأَسْمَاءِ هَؤُلَاءِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ.
Umegundua kitu? Alipofika anbiuni akasimama, kisha akaanza tena faqala anbiuni. Kwa nini? Kwa sababu ndio sheria, kwa sababu amesimama, hakuna kisimamo. Njoo tuangalie, je, programu yetu itakata kwa staili hiyo? Wow, changamoto eti sijajaribu. Njoo tuangalie. Tamwambia hii hapa tumefanikiwa, asante. Twende kwenye aya 31. Hii hapa pembeni yake. Mwambia subiri. Natakiwa tupate vipande viwili. Wow. Hivi ni viwili ila kuna bug imetokea. Unajua hizi zimejirejea hizi. Kwa hiyo si hatuzihitaji. Itakuwa ya pili ya 31 hapa vizuri, katuandikia na namba. Hii hapa. Kwa hiyo ya kwanza tutafuta, of course baadaye itakuwa zinabaki tu zile ambazo tunazihitaji. Hili ni tatizo dogo, tutaleka sawa. Njoo tusikilize aya. Aya 31.
وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ فَقَالَ أَنبِئُونِي.
Kaishia mbiuni. Kaishia mbiuni, umeona? Njoo tuangalie anaanzaje.
فَقَالَ أَنبِئُونِي بِأَسْمَاءِ هَؤُلَاءِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ.
Wow. Kwa kweli ni kawaida kwangu mimi, sijui nisemeje, ni mafanikio makubwa ya ajabu. Tunashukuru. Sasa of course huko mbele kuna changamoto zingine. Nini? Katika visimamo kuna kitu kinaitwa sakta. Program haitakiwi kusimama kwenye sakta. Tuitazame eti, njoo tuiangalie. Itasimama kwenye sakta. Sakta ndo nini? Sakta maana yake ni kisimamo kifupi. Kwa mfano, kalla bal rana. Wataalamu au wasomi wa tajwidi wanatuambia tusimame kidogo, alafu ndo tuendelee, ila usifikie ukapumua, yani usitoe pumzi. Pia kuna wakila man raq. Hivi ni visimamo vifupi. Unajua NK tunashukuru Mungu alhamdulillah, kila sehemu tumechukua, sio tumekaa tu kinani, kila sehemu tunashukuru Mungu. Okay, njoo tuangalie, njoo tuangalie hiyo aya. Acha kwanza niongeze hiyo sura kwa sababu sijaiongeza bado, kwa sababu hii program tutakupa option ya kuongeza share wako unayemtaka. Kwa hiyo tukuruhusu, tutakuwekea mfumo wa offline, tutakuwekea mfumo wa kudownload mwenyewe, kumweka share unamtaka.
Njoo tuangalie aya, je, itaikata au itapitiliza? Ikikata maana yake ni kosa, ndio tuliweke sawa. Ikipitiliza maana yake algorithm yetu iko powerful. Njoo tuangalie. Waqila man raq. Hii hapa. Utakuta hapa kuna sin, hii sin ina maana ni sakta. Njoo tuangalie, je, program itakata? Kama itakata ni kosa. Tumeongeza sura Kiyama, njoo tuangalie aya ya 27 itasomwaje? Tunatarajia program haitaikata kwa sababu ina kitu kinaitwa sakta, na sakta haimaanishi kuwa aya inahitajika kukatwa. Nitaingiza sura Kiyama. Huyu kaanza na 0 0, maana yake ni bismillah. Kwa maana yake sura ina aya ngapi? 40. Aya ile pale ni ya 27. Right click, ana split, kamaliza. Play.
وقيل من راق.
Amazing.
وقيل من راق.
Wow. Tumeipata. Muda wa huo kama nitarudi kwenye Surati al-Baqara katika aya ya 30 ile ya mwanzo, tukaisubiri amalize, utakuta anaigawa vipande vingapi? Vitatu. Ikimaanisha kuwa algorithm iliyotumika kwenye kutofautisha aya kwa mujibu wa sheria za Ahkam tajwid iko powerful. Asante. Hii program inakuja hii. Mwisho pia itakuwa na uwezo wa kufundisha watu Qur'ani kutokea zero, lakini pia tutakuwekea na walimu wa kibinadamu, kwa sababu wanadamu wanaamini wanadamu wenzie. Haya mambo ya kompyuta muda mwingine mtu anaona hana uhakika nayo, lakini pia AI hatuwezi tukaiamini kumfundisha mtu Qur'ani kwa sababu AI inabahatisha, si kama inajua. Mwenyezi Mungu anasema allama al-insana ma lam ya'lam, allama. Lakini wanadamu si hatujamfundisha AI, bali tumempa mbinu za kubahatisha. Hilo ni kosa of course. Kwa maana inatakiwa baadaye ifike kipindi AI tumpe elimu kamili na wala sio tumpe mbinu za kubahatisha elimu. Ila angalia, nikija hapa katika Surati Bakara hii kwenye aya ya pili, niki right click utakuta kaigawa aya mara mbili. Acha tusikilize afu nikwambie kwa nini. Najua kuna watu wataleta hoja.
ذلك الكتاب لا ريب. ذلك الكتاب لا ريب.
Umeona? Kagawa aya kwa mara hizo mara mbili. Lakini je, hii ni sahihi kwa mujibu wa ahkam? Njoo tuangalie. Maana tunaipitia pia algorithm yetu iko vizuri, inafuata sheria au inafanya tu inachokitaka wao. Tukienda katika hii sura aya ya pili hapa. Angalia katika elimu ya ahkami tajwid au wanaita ahkam nuni sakina wa tanwin, utakuta wamekufundisha katika wukufu. Of course inakuwa ni wukufu katika wukufu au wakafati zile za katika visimamo vya Qur'an. Hapo utakuta kuna hizi nukta tatu. Unajua zina maana gani hizi? Ina maana hivi, soma aya zako kama kawaida, lakini ukifika kwenye nukta hizi mbili hizi, ima usimame hapa au usimame hapa, lakini uruhusiwi kupitiliza. Kwa program kukata sehemu ya mwanzo sio tatizo. Kwa maana inatakiwa inapokuja ianzie wapi? Fihi huda lilmuttaqin. Na of course inaendelea hivyo.
فيه هدى للمتقين.
Umeiona? Tuko vizuri. Asanteni.
Are you ready to master Python? Here are the 5 levels you need before getting hired. Level 1. Master the absolute fundamentals of Python, from variables and loops to writing your very first functions. Get ready to kickstart your coding journey. Level 2 of our Python Bootcamp. Master data structures and code like a pro.
Level 3. Here, we master object-oriented programming, connect classes and methods to build architecture, unlock the true power of inheritance.
Welcome to Level 4. Let's build real projects. We are here now. Stay with us and code along. Level 5. Master machine learning and AI. Leverage powerful tools like PyTorch and TensorFlow. The bootcamp stream begins soon. Ready to build the future?
Let's master every level together. NK Computer Training is here for you.